By you.
Wewe ujuae njaa ya kila mmoja,
As you know the hunger of everyone,
wewe unayejua kiu cha kila mmoja,
and you know the thirst of everyone,
neno lako ni taa ya miguu yetu,
your word is the light on your feet.
na tunatamani lituangazie mchana wa leo
And you want it to enlighten our ways today.
katika kila hatua ambayo tutakayoipitia. Bwana,
In every step that we can be involved.
mtumishi wako atakaposimama hapa kwenda kutoa lile neno lako Bwana, acha hekima na maarifa ya mbinguni ijae ndani yake.
Let when your servant will stand to give your word, let wisdom from heaven be filled in his heart,
Mamlaka yako Bwana itende kazi pamoja na yeye.
and your authority cover him.
Kwa jina la Yesu Kristo tunamwombea upako wa ajabu,
In the name of Jesus, I pray for him to be anointed.
tunamwombea nguvu za ajabu, ili neno lako litoke pia na nguvu,
I pray for power so that your word can come out with power.
na kila moyo utakaolipokea Bwana
And every soul and spirit which will listen to your word
iweze kutiwa nguvu kupitia neno lako,
will be comforted through your word.
kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of the Lord Jesus, amen.
amen. Nakaribisha basi Pastor Thomason
We welcome Pastor Thomason to give us the word.
kuweza kutulisha asubuhi ya leo.
Molingami malamu alingaka mpona bozwi te, alingaka mpona ezaleli. Yango nabengi yo moninga na lisolo ya bolingo, maloba ezalaka na nguya oyo etondi motema, sukasuka ebayebisa kozala na moninga malamu ezali bozwi na ntango ya pasi, moto akosungaka yo soki pasi ekomi na motema na mpinga yo. Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu e. Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you so much.
Asubuhi ya leo tunataka kuzungumzia neno fupi,
Today's morning we're going to talk about a short thing.
na neno hili linasema kwa ajili ya urafiki.
It talks about friendship.
Tunatafuta kuzungumzia urafiki.
We're going to talk about friendship.
Unajua siku za leo dunia imekuwa imeyeyuka na jambo moja ambalo linaitwa hii urafiki.
Today, the world has been touched by one thing that we call friendship.
Kwa wale ambao wanatembelea internet sana,
And as you used to go to internet,
hizi website ambazo zimefanya hata pesa sana
some of the websites which are getting much money,
ni hizi website ambazo zimeweza kukusanya watu kwa njia ya urafiki,
there are this kind of website which were there best together people in French.
na mojawapo ni hiyo Facebook ambayo ndugu anasema hapo.
As our brother has said, that's Facebook.
Utakutana mtu amejitafutia warafiki wengi kwenye Facebook.
And somebody can look for many friends on Facebook.
Utasikia mmoja anakuambia mimi tayari niko na marafiki 20.
And he can tell you that I've already have 20.
Mwingine anakuambia mimi niko tayari na 100.
And somebody else can say that I have 100.
Mwingine anakuambia mimi niko tayari na 1000.
And another one, I have 1,000.
Mwingine anakuambia mimi hakuna tena warafiki, ni kuclick tu kwenye like basi.
And somebody else can say that I don't have even a friend.
Na anajikuta ya kwamba yeye ametosheka, amekuwa na warafiki wengi sana.
And he can find out that he's very happy to have many friends.
Lakini tutajiuliza asubuhi ya leo, je, kweli ni huo urafiki wa kweli?
But you're going to ask us, is this the real friendship?
Ni urafiki ambao tunaojitafutia huko na kule?
The friendship that we are looking for up and down.
Huu urafiki unatutoshelea kabisa?
Is it enough for us?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Urafiki unajua ni uhusiano wa ndugu na ndugu.
You know that friendship is kind of relationship between two,
Urafiki ni uhusiano pia wa kikundi ama na kikundi kingine,
kind of connection among two groups.
na wanatembelea mambo fulani ambayo mwenzake ama mwingine hawezi kukosea mwingine,
And they have some regulation that each one of us cannot go against.
na wanaheshimia hivyo, sababu
And they try their best to be respectful.
ni shurti za urafiki ndio zinawaingiza katika hiyo.
There are kind of regulation for their friendship to stand.
Bwana tusaidie sana.
Let God help us.
Asubuhi ya leo kwa dakika fupi tu
With short minutes,
tunataka kuzungumzia hali saba za rafiki mzuri.
Tukaona kwa mwisho sasa rafiki mzuri ni nani?
Timothy. Then after we discover who is the real good friend.
Kama tunaweza kuwa na rafiki ndugu kwa ndugu ama dada kwa dada, ndugu kwa dada,
If we can be in friendship, sister by sister,
lakini tuna rafiki mwingine mzuri ambaye tunaweza kujivunia.
but we have a good friend for which we can be proud,
Na huyu rafiki ndiye anaitwa Yesu Kristo.
and it's called Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Alafu hali ya kwanza ambayo tunatafuta kusema sasa hivi, rafiki mzuri utamjua sababu ni yule ambaye anayefariji.
The first of all, you may discover the good is the one who is going to comfort you.
Na tutasoma maandiko mengi hapa, sababu kila hali tutakuwa tunaisoma na andiko katika Biblia.
I'm going to read too much because for each character, we're going to have a scripture.
Na tunaenda kusoma andiko la kwanza katika Timotheo wa pili sura yake ya kwanza na mstari wa 16.
The first one, we're going to read the second Timothy chapter 2, verse 16.
Kama kuna mtu ambaye amepata ataenda kusomea kwa haraka sana.
Let us read in the name of Jesus.
Timotheo wa pili sura yake ya kwanza na mstari wa 16.
2 Timothy chapter 2, verse 16, we read in the name of Jesus.
Amen.
Je lis au nom du Seigneur.
Keep. We read in the name of Jesus.
Que le Seigneur répande sa miséricorde sur la maison d'Onésiphore, car il m'a souvent consolé et il n'a pas eu honte de mes chaînes.
Amen.
Keep away from worthless and useless talk. And useless talk, it only leads people farther away from the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Timotheo wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 16. Hii ni barua ambayo Paulo anamwandikia Timotheo.
Second, this is the letter from Paul to Timothy.
Na Paulo anamwambia Timotheo hivi:
And Paul told Timothy that
kuna wandugu ambao walikuwa katika mji ambao waliotembelea,
there's some brethren who were living somewhere.
na akakumbuka hiyo jambo kubwa ambalo wandugu wamemtendea.
And he found out the good thing that those brethren did.
Eti hao wandugu walikuwa na roho ya kufariji.
They had a comfort heart.
Aliwapenda sana na akawachukua kweli ni marafiki.
He loved them so much and he considered them to be his friend.
Unajua, wakati umekuwa katika shida, una haja ya kufarijiwa.
You know, when you are in trouble and you need counseling, when you don't have you find out that you are abandoned.
Wakati haupate faraja, unajikuta ya kwamba umeachiliwa, unajikuta ya kwamba hauna ndugu, unajikuta ya kwamba hauna rafiki pembeni.
You find out you don't have a family. You don't have a friend.
Lakini wakati tunapofariji watu hawa ambao wanakuwa katika shida mbalimbali, wanajikuta eti hawa ndio marafiki wa kweli.
But when we comfort those who are in two different trouble, they found out that you are good friend.
Wakati umekuwa katika shida na watu wanakusogelea wakikufariji, hawa sio maadui wako, lakini ni marafiki wako.
When you are in trouble, and people can push closer to you, they can comfort you. They are not your enemy. They are your friends.
Bwana asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Tutaenda kwa haraka sana, na tunaona jambo la pili, rafiki mzuri sana ni huyu ambaye hana haya, hana haya kwa ajili ya rafiki yake.
We are rushing. The second one, a good friend. He's not ashamed. He's not ashamed of his.
Tunasoma tu Timotheo wa pili
The same book of 2 Timothy.
sura yake ya kwanza tu na mstari wa 16 hapo. Kuna maneno mawili ambayo tumepata hapo.
There are two words that I found.
Neno la kwanza ni kwa ajili ya kufariji na neno la pili ni kwa ajili ya kutokuwa na haya kwa ajili ya rafiki yake.
The first one is about the second one is not being ashamed.
Akasema tena hivi, nitaenda kusoma.
And he said,
Que le Seigneur répande sa miséricorde sur la famille d'Onésiphore,
let the Lord spread his kindness in Onesiphorus' family,
car il m'a souvent consolé
because he often showed me
et il n'a pas eu honte de mes chaînes.
and was not ashamed of my body.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord,
Huyu ni ndugu Paulo, mtume Paulo ambaye yuko anajivunia hii jamaa.
the Apostle Paul, he's proud of this family.
Eti wakati alikuwa katika vifungo, hii jamaa ya Onesiforo ilikuwa ikimfariji.
When he was in jail, Onesiphorus' family was comforted.
Eti hawakusikia haya.
They was not ashamed.
Wakati alikuwa katika vifungo vyake, walikuwa wakimfariji, walikuwa wakimtembelea.
When he was in jail, they was not to comfort him. They was visiting him.
Unajua saa zingine kuna watu wanaweza kuwa katika shida
Sometimes there are people can be in trouble, and you can find yourself ashamed when they see you.
na unaweza sikia haya wakati watakuona hapo na huyo ndugu, ingawaje anaweza kuwa alifanya Watawaza ya kwamba na mimi nilifanya dhambi sababu yeye alifanya dhambi.
Or I got involved in the same sin as him.
Biblia inaniambia hivi, Paulo anajivunia hii jamii sababu wao walimfariji na waliweza kumfanya ni hawakumsikilia haya.
The Bible tells me Paul is proud of his family because they comfort him. And they were not ashamed because of him.
Rafiki mzuri hawezi kukusikilia haya, ingawaje unakuwa katika shida gani, ingawaje unaipitia matatizo gani, ingawaje watu wamekukataa, lakini huyu wako tu atakusogelea sababu ni rafiki mzuri.
A good friend cannot be ashamed. Even if, no matter the problem that you face, no matter what they deny you, the one who belongs to you will approach you because he's a good friend.
Mungu wetu atubariki sana na tusaidia.
Let our Lord bless us.
Jambo la tatu, huyu rafiki mzuri atakupenda mpaka mwisho.
The third one, the good friend will love you up to the end.
Rafiki mzuri atakupenda mpaka mwisho.
The good friend will love you up to the end.
Unajua tunakuwa na jambo moja ambalo tunazoea kusema
You know, we have some kind of habit that we do.
eti, unajua huyo ndugu huyu
You know that brother,
alikuwa rafiki yangu sana,
he was my friend.
huyo mama alikuwa rafiki yangu sana, huyo ndugu tulikuwa tunazoeana sana.
That lady was my friend. We used to meet each other.
Sasa leo
What's wrong today?
mulifia nini?
What was the problem?
Urafiki mzuri haina mwisho.
A good friendship is if you are a friend with somebody, you are going to be his up to the end.
Kama umerafikiana na mtu, unahitaji kuwa rafiki yake mpaka mwisho. Tumewaona wengine wakati, unajua sisi ambao tumepita Kampala pale,
You know, from us who come from,
na wengi katikati yetu wamepita katika nchi ambazo ziko kama Kampala.
and most of us come from countries we have seen much.
Tumeona mambo mengi pale. Ulikuwa unazoeana na mtu fulani na umejua kwamba visa yake imetoka, iko naenda Canada, iko naenda Australia, labda wiki moja mbele ya safari, simu anakata, watu wasimjoin tena, hapendi tena kukutana na watu sababu amebarikiwa, sababu amepata.
You were used to somebody, and you know that now he is going to Canada, he goes to Australia. 1 week before, he cannot call you anymore. He doesn't want any friendship anymore. He doesn't want to meet with people because he thinks to be blessed. He prepared to have a good friend up to the end.
Rafiki mzuri ni mpaka mwisho. Tunasoma neno la Mungu katika Yohana 13 na mstari wake wa kwanza pale.
Let us read the word. John chapter 4, verse 1.
Barua ya Injili ya Paulo, Injili ya Yohana
The Gospel of John.
kwa sura yake ya 13 mstari wa kwanza.
The Gospel of John, the chapter 14, verse
Kama kuna mtu amepata anaweza kusoma. Yohana 13 mstari wa kwanza.
John chapter 13, verse 1.
Avant la fête de Pâques,
It was before the Passover.
Jésus, sachant que son heure était venue
Jesus knew that the time had come for him to leave.
de passer de ce monde
And to leave from this world and return to the Father.
au Père, et ayant aimé les siens
And he had always loved his followers in this world.
qui étaient dans le monde, mit le comble à son amour pour eux.
And he loved them to the very end.
Amen.
And
Kwa Francais yangu ambayo niko nayo hapa inasema hivi: Avant la fête de Pâques, sachant que l'heure était venue pour lui
in French it says, and before the Passover, as he knew that the time of his end was coming,
de passer au monde, de passer de ce monde au Père, Jésus avait aimé les siens qui étaient dans le monde, les aima jusqu'au bout.
to leave this world to the Father, Jesus loved his followers who was in the world, and he loved them up to the end.
Bwana tusaidie sana.
Let God help.
Yesu aliwapenda wale wake na alijua ya kwamba anatafuta kwenda kwa Baba.
Jesus loved his followers, and he knew that he was ready to leave the Father.
Aliwapenda mpaka mwisho namna gani?
He loved them up to the end.
Biblia inaniambia hivi, ni hapo wakati aliwakusanya akawasugua miguu,
The Bible tells when he gathered them, he
Ya njia inafikia mwisho.
Good friendship cannot stop on the way. You have to go to the end.
Kama tulikuwa marafiki jana, tutakuwa marafiki kesho, na tutakuwa marafiki kesho yake.
If we are friends yesterday, we'll be friends even tomorrow. Even tomorrow.
Wakati siku ninafariki, utalia, utasema huyu ndugu alikuwa rafiki na sasa tumeachana naye.
When the day you will cry. He was my friend. Now we got separated.
Bwana tusaidie sana.
Let God help.
Urafiki wa kweli hautaishia katikati ya njia, unafika mpaka mwisho.
The good friend will not stop among the way. You will go up to the end.
Mungu akubariki sana.
Let God help you.
Wewe ambaye ungali na kitu bado urafiki wako, ninakusihi sana upate kuendelea,
You continue to keep your friendship. I beg you to keep your friendship, because they are a wonderful blessing.
sababu kuna baraka za ajabu. Bwana tusaidie.
Let God help us.
Amen.
Amen.
Jambo la nne sasa, huu rafiki wa kweli anaitika kukufa na rafiki yake,
The fourth one, the good friendship can accept to die with his friend.
anaitika kukufa na rafiki yake.
Can accept to die with his friend.
Unajua hata kama unaweza kupitia katika bonde la mauti,
You know, even if you can go through the valley, the shadow of death, your friend cannot leave you.
huyo rafiki yako hatakuacha kamwe. Umefikia kukufa sasa, rafiki yako anasema hapana, tutakufa pamoja tu.
Now you can approach death. Your friend can say, I'm ready to die with you.
Twende kusoma katika kitabu tena cha Yohana hapa, Yohana 11, na tunasoma tu mstari wako wa 16.
We're still in the book of John. John chapter 11, the verse 16.
Kama kuna mtu pia amepata anaweza kusoma.
The Bible says,
Ningelitamani mtu wa Kiswahili asome kwanza.
we prefer somebody of Swahili to start.
Kama una Biblia ya Kiswahili soma.
Please help us if you have a Bible, a Swahili Bible.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe,
Thomas, whose nickname was Twin,
"Twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Amen.
said to the other disciples, come on, let's go so that we can die with him. Amen.
Amen. Unajua huyu Thomas amejulikana kwa ajili ya hali moja,
You know Thomas? He was known by one character.
sababu yeye alikuwa mtu wa kusitasita sana.
He was somebody body character like if you can tell him something, he cannot believe until he sees.
Akielezewa jambo hawezi kusadiki na hajaona, mpaka aone ndiye atasadiki.
Until he sees, then he'll believe.
Yesu anamwambia mimi ndio Yesu.
Jesus told him, I'm the Lord.
Lakini Thomas anasema eti mimi napenda nione kwenye walikutia ile misumari.
And he said, I want to see why.
Yesu anamwambia ndio hapa, gusa sasa.
This is the place you can put your finger.
Bwana tusaidie sana.
Let God help us.
Hii ndio ilikuwa hali ya Thomas.
This was his character.
Lakini hali nyingine hata ndio inataka kufunulia siku ya leo.
This is the second one that I want to reveal to you.
Hapa tunapata habari za Yesu.
Now it's Jesus.
Na Yesu alikuwa yuko katika mji fulani,
Now he was in a certain town.
na alikuwa rafiki wa jamaa moja hivi, jamaa ya mama moja, jamaa ya mama Maria.
And he was a friend with a certain family. The family of
Za urafiki.
I don't know if they have got those characters of good friends.
Bwana tusaidie.
Let God
Rafiki mzuri atakubali kukufa na wewe,
A good friend will be going to die with you.
na hii itakuwa ya baraka sana.
And it's a blessing.
Bwana asifiwe sana.
Let God The fifth one,
Jambo la tano sasa, rafiki wa pili, rafiki wa kweli ataenda kumuokoa rafiki yake,
the good friend will save his brother.
hata kuacha katika shimo, atakubali akuokoe.
He cannot let you in the hole. He tries his best to take you out.
Ingawaje ataingia katika shida, ataitika naye apate hiyo shida, bora tu kama umeondoka katika hiyo shida na ujikute ya kwamba umeokoka na ujikute ya kwamba hiyo shida imetoka.
Even if he can get involved in trouble. But he will agree to be for the only reason to take you out of the problem and find out that you are saved. And find out that you're safe from the problem.
Kuna marafiki wengine wakati wao katika hiyo shida, amejua kwamba uko katika shida, lakini hajali, haji hata kukupigia simu, haji hata kukufariji, haji kukutembelea, haji hata kujiuliza mimi naweza kufanya na mimi nini, mimi naweza contribute nini ili huyu rafiki yangu atoke katika hii shida.
There are many problems when you are in trouble. And he knew that you are in trouble. He doesn't care. He cannot even comfort you. He cannot visit you anymore. He cannot even ask you, what can I do? What can I contribute so that my friend can come out from this trouble?
Hajali na wewe, lakini wewe unawazia kwamba ni rafiki yako.
He doesn't care anymore. And you think that
Huyo sio rafiki yako kweli, sababu hawezi kukuokoa.
he's not your real friend. If he's not ready to save, let us read scripture.
Tunasoma andiko takatifu hapa katika Waroma 16 na mstari wa 3.
Romans 16.
Roma 16 na mstari wa 3.
Romans 16, verse 3.
16 yake ya Roma na mstari wa 3.
Romans 16, verse 3.
Kama kuna mtu amepata, anaweza kusoma. Na kama hujapata, acha basi mimi nisome. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Let us read in the name of Jesus.
Roma 16 samani.
Msome.
Amen.
Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Amen.
Give my greetings to Priscilla and Aquila. They have not only served Christ Jesus together with me, but they have even risked their lives for me. Amen.
Amen. Pale kwa Kiingereza ndiye amefikia hii verse.
Ni ile ile mstari wa 4.
Amen. Bwana asifiwe. Na huyu Paulo pia anasema nini?
Paul said, he wrote the letter
Anaandika hiyo barua sababu wakati aliingia katika nchi ya Roma amepata shida sana.
because when he reached, he was in trouble.
Na wakati amepata hizi shida, kwa barua sasa ya Paulo ambaye iko naandika wakati alikuwa ameisha kuokoka, ametoka katika hizi shida, iko nawaandikia sasa hao ndugu, eti munisalimie hao ndugu Priska pamoja na Akila,
And when he was in trouble, on his letter, now he's writing the letter. When he was already saved, out of trouble, now he wrote to this brother, greet for me this brother,
Tunapita.
We want to read because of the Bible says,
Biblia inaniambia hivi, wakati Yesu yuko anateseka kwenye msalaba, nao wako pale, wako wanalia,
as Jesus was suffering on the cross, they were crying.
nao wapo pale, wako wanahurumia Yesu.
They were crying, feeling the pity of Jesus.
Biblia inaniambia hivi, wakati wanapeleka Yesu kwenye kumzika huko, sababu le lendemain yake sasa ama kesho yake ilikuwa sasa ni sawa vile ville morte
The Bible says, when they took Jesus to the, because of the next day, it was like a dead town.
ambayo hakuna mtu alikuwa anatembea, lakini mpaka kaburini wakalamukia kwenye kaburi kupaka mwili wa Yesu mafuta, sababu walisindikiza Yesu katika uchungu wote mpaka mwisho.
There was no activity. But up to the grave, very early in the grave, to anoint Jesus' body, because they wanted to go with Jesus up to the last step.
Rafiki yako ndugu hata kuachia njiani, atakusindikiza katika shida zako, na ninakutamani wewe uwe kama vile hawa wamama ambao walisindikizana na Yesu Kristo
Your good friend will not step in the way. He have to take you up to the end of the I wish you to be like this lady. They took the way with Jesus up to the end.
mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Praise be the name
Naye hakuishia hapo, sababu angekataa.
He didn't stop there, because he could refuse.
Ingawaje Mungu amemwambia shuka sasa, naye akakubali akashuka.
Even if the Lord could send him, he was when he accepted and got up.
Labda wakati amefika hapa ulimwenguni angelisema sitaweza,
And when he reached up the earth, I will not be able.
Mungu nitarudi tu, sababu mimi naona mateso itakuwa makali sana.
I have to go back. Too much suffering.
Naye akakubali mpaka kifo cha msalaba, mpaka kwenye msalaba, na akawekwa uchi hapo kwa ajili yako pamoja na mimi.
But he accepted up a shameful up to the cross. And he was naked on the cross because of you and me.
Sijui kama unatazama aina ya upendo, sijui kama unaona uzito wa huu upendo wa Yesu Kristo.
I don't know if you can figure out which kind of love is this one. The love of Jesus Christ.
Bwana tusaidie sana.
Let God help us.
Huu ni upendo wa Yesu Kristo.
The love of Jesus Christ.
Sasa jambo moja ambalo nilipenda tuzungumzie kidogo kwa ajili ya upendo wa Yesu Kristo, tunaenda kusoma katika Yohana 15, na hapo tutakuwa tukielekea mwisho wa somo letu.
One thing that I would like to share because of the Lord's love. Let us read John chapter 15. As we are pushing up the end of
Yohana 15 na mstari wa 15.
John chapter 15,
Ninatamani mtu tena wa Swahili aweze kutusomea
we pray for somebody with the Bible.
15 mstari wa 5, 15 15.
John 15, 15.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
I cannot call you slaves anymore because a slave doesn't know what his Lord can do.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Amen.
But I can call you my friends because everything that I had from my Father, I gave it to you.
Bwana asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Yesu anasema hivi, eti sitakuita tena mtumwa.
Jesus said, I will not call you a slave anymore.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua wakati Yesu amesema mtumwa,
You know, when Jesus said a slave,
hapa alikuwa akizungumza na wanafunzi wake.
he was talking with his disciples.
Tunajua jinsi Yesu amezungumza, ametembea na marafiki wake na wanafunzi wake, na amewakamata kama vile watumwa ama watumishi wake,
And we know very well how Jesus was going together. They were like his servants
sababu wamemtii.
because they were obeying him.
Na Yesu kwa mwisho akasema hivi, eti sitawaita tena watumwa ama watumishi wangu, ninaenda kuwaita sasa marafiki wangu.
And at the end he said, I will not call you servants or slaves anymore. Now I'm going to call you my friends.
Kwa sababu gani?
Why?
Sababu nimewafunulia kile ambacho Mungu aliweka ndani mwangu.
Because I revealed to you what the Lord has put inside me.
Unajua rafiki yako hauwezi kumfichika siri ambayo
You know your friend, you cannot hide something from him.
wakati bado ungali na tenda yako
As long as you're still doing your own and your friend doesn't know.
na rafiki yako haijui, ni kusema huyo haiko rafiki yako.
This means that he's not your true friend.
Utakuwa unasikia unajua nini?
And you know what?
Si alifanya mariage jana.
He had his wedding yesterday.
Unasema mbona huyu alikuwa ni rafiki yangu huyu?
He was my friend even.
Unajua nini?
You know what?
Ndugu fulani mambo ilikuwa hivi na hivi.
What was your friends?
Mbona huyu alikuwa ni rafiki yangu?
He was my friend.
Rafiki yako anakufunulia ile ambayo ni ya baraka.
Your friend. He can reveal everything which is blessing.
Jambo la muhimu sana, anakuambia hivi, sitakuita tena rafiki fulani, lakini ninaanza kukuita rafiki.
The greatest thing. He can tell you, I will not call you, I will call you my friend.
Unajua, unaweza kuwa na mume wako
You know, you can be with your husband.
unamtaka chéri fulani, lakini anaweza kuwa chéri,
You call him beloved, beloved. He can be your love, your husband, your wife.
anaweza kuwa bwana wako, anaweza kuwa mke wako, lakini ningelitamani sana asubuhi ya leo awe tu rafiki yako tena,
But I wish to As you have many friends,
najua jinsi maproblem ziko nyingi.
the same way you have many problems.
Bwana tusaidie.
Amen.
Zaidi wale marafiki wa kujitafutia tafutia.
Most of all those in the flesh.
Unajua urafiki unafika namna gani?
Do you know the real friendship
Urafiki wa kweli iko connection divine.
is the divine connection.
Unaona tu mtu hivi unampenda, naye anakuona, naye anakupenda, mpaka anakwambia ndugu, unajua kama mimi nakupendaka sana.
You can see somebody and you love that person, and he sees you, he loves you, until he can tell you, you know that I love you.
Na anakwambia mama, mimi nakuonaka, mimi nakufurahia sana.
I said, I love.
Na unasikia urafiki unazumu, unadumu sana.
And you find out that it's a real friendship.
Urafiki unakaza sana.
Real friendship.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Unaona hawa ndugu ambao wameingia hapa, ama ambao wengi wametoka Winnipeg, ni wengi tulikutana kwenye kambi.
You see the brothers who are here, most of them, we met in the refugee camp.
Tunakuwa na ndugu mwingine Christian, mimi siko pale.
Like our friend, our brother,
Ni ndugu ambaye tulikutana pamoja tu hivi, tukapendana sana, tukaambiana hivi, ndio usibaki kule kwenyewe huko mama, baki hapa kwenye, tubaki ndani ya nyumba moja hapa, tukue tunakula pamoja hapa, kama tukakosa tukosee pamoja hapa, tukalala kwenye kitanda moja, tukakulia ndani ya chungu moja.
we just met. We loved each other so much. And we told each other, don't stay where you are. Let's stay live in the same house to eat together. If we lack something, let us lack together. And spend the same bed in the same house.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help.
Mnaona hiyo familia ya Papa Kabuya na Mama Kabuya walituona tu hivi wakasema hivi, hawa watoto tumewapenda sana vijana, tangu saa hii mnakuwa watoto wetu.
The family of Papa Gabriel, when they see that, we love this young From now you are our children, our sister Rachel.
Yule dada Rachel yuko pale, wakati tunaonana tuko zaidi tena ya ndugu, sababu tumekutana, ilikuwa connection hivi, na saa hii tunakutana tunakaa katika nyumba moja ya Baba, sababu hatukuweza kuchokana.
We are more than brothers because it's a divine connection. And from now, we are in the same house of the Lord because we didn't get tired of each other.
Kunakuwa wengine wanakutana kule na wasaa hizi hawawezi hata kupigiana simu, wanasema fulani kwenye alipita, siwezi piga pale.
Other people can meet, and right now they cannot even call each other. When somebody passes,
Ile ya kimungu inadumu.
the divine connection is not broken.
Bwana tusaidie sana. Umwambie tena yule ambaye pembeni yako, huko rafiki yangu sasa, ile ambayo tunakuwa pamoja kule nyumbani, umwambie ile haitoshi, umekuwa rafiki yangu tangu sasa.
Tell your neighbor, you are my friend. Everything from home there is not enough. You are my real friend.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Amen.
Amen.
Jambo la mwisho nataka kuambia hivi.
The last point that I want to tell you, the last thing that I want to tell you,
Jambo la mwisho nataka kuambia hivi. Unajua kuna watu ambao wanaweza kuwa wanapenda watu sana.
you know, there are some kind of people.
Unaweza kuwa unawapendaka watu sana.
Maybe you love people.
Ukiona mama fulani unampenda, ukiona baba fulani unampenda, unaona kijana fulani unampenda, na unapenda tu kuwe naye tu, sababu amekuwa unapenda mkamata kwa rafiki, lakini unajikuta wewe watu hawakupendaki sana, watu hawakusogeleaki sana, watu hawakusogeleaki sana.
If you can see a lady, a certain papa you love, a certain guy you love, and you want to live with them, you want to take him as a friend. And you found out that people don't people cannot approach you. People don't accept you.
Una rafiki mmoja ambaye anakuambia hata kama milima ingeweza kuyumba namna gani.
You have one friend who lives. He tells you, even if the mountains can turn up and down, you can read the book of Isaiah.
Ili andiko tunaweza kulisoma katika Isaya 54 na mstari wake wa 10 pale.
Isaiah 54.
Hatutasoma sababu muda wetu umeisha.
Our time.
Eti hata milima ingeyumba namna gani, mimi nitabaki, mimi Mungu nitabaki pamoja naye, nitabaki pamoja na wewe, sababu mimi ndiye ninakusikilia huruma.
No matter how the mountain can move, I stay with you, I the Lord, because You told us that you are not servant.
Tena tu, lakini tumekuwa warafiki wako Baba, uweke tena muhuri mpya hadi mpaka mwisho Bwana, na tuweze kukuona siku moja, tucheze pamoja na wewe, tuishi pamoja na wewe, sababu wewe ndio rafiki wetu wa kweli.
We are your friends, Lord. Strengthen our friendship with you up to the end. We want to see you at the end, to dance with you, to live with you forever, because you are our true friend.
Tunakubariki kwa asubuhi ya leo na mchana wa leo, na neno hili ulibariki ndani mwangu na ndani ya kanisa lako
We bless you this morning. Bless this word in my heart,